Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais kwa taarifa hiyo ya serikali, kauli ya serikali. Sasa waheshimiwa wabunge, kama mnavyojua kuna kimbunga kinaendelea endelea huko. Tumeona kwenye vyombo vya habari baadhi ya maeneo ya nchi yetu yanaweza yakahatarika. Nimemwomba Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama atueleze kwa kifupi tu nini kinachoendelea. Karibu hapa mbele Mheshimiwa Waziri. Karibu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Karibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Ninaomba kutoa maelezo haya kama taarifa kwa umma mzima wa Watanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kufuatia utabiri wa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini ambao umetolewa muda si mrefu uliopita. Mheshimiwa Spika, kufuatia utabiri wa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini, kuna uwezekano mkubwa wa kimbunga na mafuriko kutokea katika maeneo ya pwani ya mikoa ya Mtwara na Lindi na mikoa mingine ya jirani kuanzia usiku wa tarehe 24, yani jana, kuamkia tarehe 25, na kwa mujibu wa utabiri huo hali hiyo inaweza ikaendelea mpaka tarehe 26 Aprili mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, hali ya hewa inatarajiwa itaanza kubadilika usiku wa tarehe 24 kama nilivyosema, na kama nilivyosema itaendelea hivyo mpaka tarehe 25 na 26 Aprili 2019, na kwa msingi huo inatarajiwa kutokea kimbunga chenye upepo wa kasi ya kilomita 130 kwa saa katika uelekeo wa mashariki umbali wa kilomita 175 kutoka pwani ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, kimbunga hicho kinatarajia kuendelea kusogea kuelekea pwani ya kusini mwa nchi yetu na kitaambatana na mafuriko, hasa ikizingatiwa kwamba pwani ya mikoa ya Lindi na Mtwara iko chini ya usawa wa bahari. Mheshimiwa Spika, hali hii inatarajia kuleta athari mbalimbali ikiwa ni pamoja na mtawanyiko mkubwa wa mafuriko na upepo mkali vinavyoweza kupelekea athari kwa maisha, uharibifu wa makazi, mali, mazao mashambani, miundombinu na mazingira kutokana na kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari ya Hindi katika kipindi kifupi. Aidha, shughuli za usafirishaji kwa njia ya anga, kwenye maji na nchi kavu vinaweza vikaathirika hasa kwa mkoa wa Mtwara, Lindi na maeneo jirani kutokana na hali mbaya ya hewa inayotabiriwa. Mheshimiwa Spika, serikali inaelekeza mamlaka zote na wananchi wote wa mikoa ya Lindi na Mtwara na jirani kuchukua hatua za tahadhari ikiwemo kuwahamasisha wananchi wanaoishi kando kando ya bahari ya Hindi kujiepusha kwa kuondoka maeneo hayo kabla ya hali hatarishi haijatokea. Aidha, shughuli mbalimbali zinazofanywa kando kando na ndani ya bahari ya Hindi, hususan shughuli za uvuvi, biashara ndogo ndogo, usafirishaji wa majini na anga, tunashauri kwa kiasi kikubwa zisimamishwe katika kipindi hicho kinachotabiriwa kuwa hatarishi, kuepusha athari zinazoweza kujitokeza kwa wananchi. Tunaendelea kusisitiza kamati za maafa katika ngazi zote katika maeneo husika kwa mujibu wa sheria tulionayo kufuatilia kwa karibu na kwa kina jambo hili ambalo limekwisha kutabiriwa. Naendelea kuelekeza uongozi wa ngazi zote kutoka katika mikoa ya Mtwara na Lindi na hata maeneo ya jirani kuchukua na kutoa tahadhari katika mitaa mbalimbali ya mikoa yao juu ya uwepo wa hali hiyo hatarishi ya kiutabiri pamoja na hatua muhimu za kuchukuliwa ili kupunguza athari za kimbunga hicho. Natoa rai kwa taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi nchini kuendelea kufuatilia kwa karibu sana hali hii Na kujiandaa kutoa misaada mbalimbali ya kibinadamu endapo hali hii itakuwa imejitokeza. Nachukua fursa hii pia kutambua hatua mbalimbali ambazo zimekwisha kuanza kuchukuliwa na viongozi na kamati za maafa na wataalamu katika sekta mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi katika kukabiliana na hali hiyo endapo kama itatokea. Pamoja na kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika kwa sasa, ninaendelea kuelekeza hatua stahiki ziendelee kuchukuliwa kuhakikisha tunakuwa na hali ya utayari wa kutosha ili kupunguza madhara makubwa ya kimbunga na mafuriko kama yatatokea kama ilivyotabiriwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kuzingatia sheria yetu ya usimamizi wa maafa namba 7 ya mwaka 2015 na kanuni za usimamizi wa maafa za mwaka 2017 imeendelea kusisitiza kamati za maafa kuanzia ngazi ya kijiji hadi mkoa kuhakikisha zinakuwa pamoja katika jukumu hili zito na kuhakikisha zinashirikiana kwa karibu na wananchi katika kuhakikisha kuzuia, kukabili na kurejesha hali endapo kama utabiri huu utakuwa umetekelezeka. Vile vile wananchi wote wanaelekezwa kuchukua tahadhari na kuchukua hatua katika swala zima la kushughulikia kujikinga na maafa kisheria kwa mujibu wa utabiri ambao umekwisha kutokea. Swala la kujiandaa kukabili na kurejesha hali ni swala ambalo linahitaji ushirikiano wa wananchi wote. Ofisi ya Waziri Mkuu na hasa idara ya maafa itaendelea kuchukua hatua stahiki katika kuhakikisha maisha na mali za Watanzania zinakuwa salama kutokana na majanga yanayotabiriwa. Hivyo idara ya maafa imeendelea kutoa taarifa kwa taasisi zote husika kufanya maandalizi muhimu yanayohitajika. Ndugu zangu wananchi wote wa Tanzania, tunaomba kufuatilia hatua kwa hatua utabiri wa taarifa hizi za tahadhari mara kwa mara zinazoendelea kutolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.